Let's play, and Uganda secured an epic 5-0 win against Kenya in the CECAFA Under-17 Championship tie played at the Umuganda Stadium in Rubavu. Rwanda hat-trick hero Oscar Mawa scored the opener in the 7th minute and added his second in the 50th minute to make it 2-0. With his well-taken shot, Mawa completed his hat-trick 4 minutes later. Mutyaba had scored the fourth goal for Uganda, with second-half substitute Ronald Madoi netting the fifth goal with 5 minutes left to the final whistle.
Go! Na Ruyima Enoch winjiye mu kibuga asimbuye yahise yariya Shoko.
Could have taken the ticket, I think, for the semi-final. So first half we didn't create our chances. Then we wanted to make substitution with a player who was eligible to play, but the officials refused us to let make that substitution. So it was a vital moment for us. We were frustrated.
Right, defending champions Gor Mahia Kogalo has suffered their first defeat of the season following a 2-1 loss to Tusker FC in a FKF Premier League tie. Tusker FC opened the scoring charts with David Majak opening, with Jules Ulimwengu getting an equalizer for Kogalo before Henry Meja capitalized on the Gor Mahia's defensive lapse in the 70th minute to give his side a much-needed victory.
Penyeza kule mtazamaji, anafunga goli hapa moja kwa moja akitafuta Jules Ulimwengu. Zamani
Nao wa kuweza kuizima hii timu ya Tusker.
goli hilo linapatikana mtazamaji. Ule kutafuta kwa udi na uvumba, nguvu mpya Henry Meja ukisema kwamba.
Kwa sasa tunajipanga kwenda kucheza na Nigeria, na sana sana tunaenda kuangalia katika defending yetu, maanake tumfungwa bao mbili, tumfunga moja, so tunaenda kutia mkazo sana katika defending yetu, sana sana concentration katika defense yetu.
Matokeo, coach lazima uwe na imani kila wakati, na pia uangalie vijana wako vile mahali tumetoka na mahali tumefika, lazima uwe na ile imani na furaha kwa roho yako. So tumetrain vizuri, tumeprepare, tukaangalia mahali tulianza vibaya, tukiimprove kidogo, sasa tuko sawa.
And 1500 meters world champion Timothy Cheruiyot has urged the government to look into the needs of young and upcoming athletes in the country in order to ensure longevity of good performances in future competitions.
Niko na furaha sana kurecogniziwa na president, so I'm so grateful. Imekuwa nimetrain, nilikuwa na train na work hard na nafurahia mahali nilifika, so nilifurahia. Kunurture talent ni kitu mzuri kwa sababu inataka commitment na coaches na Athletics Kenya wakuwe pamoja, so na athletes na najua athletes wengi wadogo hawana facilities, hawana hizo ma running kits, so naomba tu kama ni athletics wana provide kwa chakula, nguo, itakuwa mzuri, tutakuwa na performance nzuri coming in years.
Away from that, Tottenham head coach Jose Mourinho has questioned whether Liverpool have an injury crisis ahead of their top of the table clash.